Mr. Magoha, matamshi yako ni mabaya, tunayalani na kuyapinga, na tunakwambia uombe msamaha kwa wanawake wa Kiislamu, kwa Waislamu na Wakenya kwa ujumla. Iwapo hutafanya kitendo hicho, tunashauriana sisi Baraza la Maimamu na vyama vinginevyo kuweza kuweka wakili na kupeleka kesi kotini. Wewe unastahiki uwe kotini na ushtakiwe, au la sivyo uje hadharani na uombe radhi kwa Wakenya wote kwa matamshi ambayo kwamba wewe umeyatoa. Haya matamshi uliyatoa uko tamamu na akili yako, hukuyatoa usiku, umeyatoa mchana mbele ya vyombo vya habari vinavyoangaliwa dunia nzima. Ni lazima uombe msamaha, dunia nzima ijue umeomba msamaha, na hayo matamshi yako kwamba hayaridhishi kutamkwa katika jamii hii ya sasa ambayo kwamba iliyostaarabika. Kenya ni nchi inakwenda kwa katiba na sharia. Wewe huko juu ya katiba wala juu ya sharia. Rais mwenyewe anaheshimu dini yetu ya Kiislamu, anakaa na wanawake wa Kiislamu, anakaa na viongozi wa Kiislamu na hajatamka neno kama hilo, lakini wewe umethubutu kufika hapo. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa hakika matamshi ambayo kwamba yalitolewa na waziri wa elimu Magoha kumdhalilisha mwanamke wa Kiislamu anayefanya kazi katika Wizara ya Habari, shirika la TV ya NTV, kumnasibisha na kundi la magaidi katika nchi ya Kenya kwa sababu ya vazi lake la hijabu, kwamba kule kuvaa kwake hijabu yeye ameweza kuthubutu kumwambia kwamba lile ni vazi ambalo kwamba la kigaidi na unaweza kuhatarisha usalama wa watu. Magoha, waziri wa elimu, umechaguliwa na rais kusimamia wizara ya elimu, na wewe ni mtumishi wa serikali, unatakikana iwe ni mtu wa kwanza katika Kenya hii kuheshimu maoni, dini za watu. Soma katiba kama hujasoma, uangalie Bill of Rights yasema nini kuhusiana na mavazi ya kikawaida au ya kidini, vile yamepatiwa nafasi na katiba yenyewe. Maneno yako uliyotoa juzi, maneno ya chuki, ya dharau, yenye kuweza kuleta mfarakano kati ya jamii tofauti na dini tofauti na Wakenya kwa ujumla, ni maneno ambayo kwamba hayakubaliki, na maneno yale tunayapinga na kukupinga wewe ulitamka maneno mabaya kama haya. Hiko ni kitendo ambacho kwamba sisi Waislamu na Wakenya hatuwezi kuvumilia kuona mtu mwenye cheo kama chako cha waziri kutamka maneno kama haya ambayo kwamba ya kuleta chuki na madharau, kuweza kumfananisha msichana wa Kiislamu kwa vazi lake kwamba ni gaidi. Wewe unafikiria Wakenya wamesahau machungu waliopata katika uvamizi uliofanyika Garissa, chuo cha Garissa, uvamizi uliofanyika Westgate na sehemu nyinginezo katika Nairobi na Kenya kwa ujumla. Leo unataka kutia chuki kati ya watu kwa sababu wewe mwenyewe tu una chuki zako, hupendi dini hiyo, wala wewe hufai hata kama hupendi dini hiyo. Nenda kaangalie katika Wakristo ni wangapi ambao kwamba wanavaa hijabu. Nenda katika wale watawa wa Katoliki uangalie, angalia wafuasi wa Korino. Mr. Magoha, matamshi yako ni mabaya, tunayalani na kuyapinga, na tunakwambia uombe msamaha kwa wanawake wa Kiislamu, kwa Waislamu na Wakenya kwa ujumla. Rais mwenyewe anaheshimu dini yetu ya Kiislamu, anakaa na wanawake wa Kiislamu, anakaa na viongozi wa Kiislamu na hajatamka neno kama hilo, lakini wewe umethubutu kufika hapo. Hilo ndio tunalokuambia, lazima uombe msamaha ama tutakupeleka kotini. Na hizi tume ambapo kwamba za uwiano, mko wapi kumwacha mtu kutamka maneno haya kana kwamba hii nchi haina sharia au kanuni? Hebu chukueni nafasi yenu. Hatutaki Kenya iwe ni nchi ya kudharauliana na kuweza kuleta farakano wa dini au kikabila au kivyama. No, si tunataka nchi ambayo kwamba kila mmoja aheshimu mwenzake. Hata kama huipendi dini hii, una chuki zako, meza ndani, meza moyoni mwako. Ni wengi kama wewe ambao kwamba wana chuki kama hizo, lakini wamemezea. Wewe ndio umethubutu kutamka Kwa hivyo ujue ili jambo litakufuata hapa duniani na kesho akhera, ikiwa hutaomba wewe msamaha. Wewe leo wakatisha press conference yako, inaonekana ulikuwa una chuki sana ambapo kwamba zimekujaa katika kifua chako kuhusiana na vazi la hijabu. Kwa hivyo omba radhi hadharani, au la sivyo Waislamu tunawaomba na Wakenya tushirikiane, tumpeleke kotini ikiwa hataomba radhi. Hili ni tamshi hatuwezi kuvumilia. Hii si nchi ya kubaguana. Kenya ni nchi ya amani, nchi ya umoja, nchi ya watu ambao kwamba kabila na dini tofauti, na tunaheshimu mila za wenzetu na wao wanaheshimu mila zetu. Wewe usije ukawa mvurugaji wa amani hii ambayo kwamba tuko nayo nchini Kenya.
Tumwambia waziri kwamba le jambo ambalo kwa amelifanya ni jambo la makosa, jambo la makosa sana kutumia au kuprofiling watu fulani, na si kwamba yule pale ni Msomali sana ni Msomali, yule ni Muislamu, na kila Muislamu limemgusa jambo kama hili. Kwa hiyo tumuomba kwanza afanye heshima na kuwakosea watu adabu. Ameshindwa na rais wakati alipokuwa katika safari yake ya Tanzania, kulipoadhiniwa alinyamaza kwa sababu ya kuheshimu ule mwadhini. Yeye ni nani ambaye ataweza kuweza kuleta matusi na kutaka kuleta mvurugano katika nchi yetu ya Kenya? Kwa hiyo tumwambia aombe msamaha na tume ya NCIC iweze kumchukulia, alichukulia jambo kama hili ni jambo kubwa, si jambo dogo, likaonekaniwa kwamba amechukua kama madharau. Na la kusikitisha ni kwamba wale security waliokuwa nyuma yake na wao pia wakacheka, badala wamwambie kwamba hata kama ni mkubwa, lakini maadamu amekosea, ilikuwa wamwambie kwamba ni makosa ambayo kwamba umeyafanya. Kwa hivyo kama alivyoambiwa, aombe msamaha hadharani, aregeshe maneno yake ambayo kwamba ameyazungumza ya kuweza kutia chuki na kuleta mvurugano, hasa wakati huu ambao kwamba watu wanaelekea katika kipindi cha election.
Tukimkumbusha Waziri Magoha ni akumbuke kuwa yeye ni waziri wa Kenya nzima wa dini zote. Asijibague akajifanya yeye ni waziri wa dini fulani akaanza kukosoa dini zingine. Twamkumbusha hili, kama amesahau alikumbuke. Twamkumbusha tena matukio ya magaidi hayaathiri dini moja peke yake, wala Waislamu hawapendelei mambo haya ambayo kwamba yanafanyika na hao ambao kwamba ananasibisha Waislamu na magengi kama hayo.
Hii Kenya ni nchi ambayo ina uhuru wa kuabudu na kila jamii inaheshimika kwa upande wao wa kimaadili na kiibada, na kila dini hapa Kenya imepewa heshima yake kwa namna ambavyo wanavyoendesha ibada zao.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.